الحمد لله الذي شرفنا على الأمم بالقرآن المجيد، ودعانا بتوفيقه على الحكم إلى الأمر الرشيد، وقوم به نفوسنا بين الوعد والوعيد، وحفظه من تغيير الجهول وتحريف العنيد، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. أحمده على التوفيق للتحميد، وأشكره على التحقيق في التوحيد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة يبقى ذخرها على التأبيد، وأن محمدا عبده ورسوله، أرسله إلى القريب والبعيد، وبشيرا للخلائق نذيرا وسراجا في الأكوان منيرا، ووهب له من فضله خيرا كثيرا، وجعله مقدما على الكل كبيرا، ولم يجعل من أرباب جنسه نظيرا، ونهى أن يدعى باسمه تعظيما له وتوقيرا، وأنزل عليه كلاما قرر صدق قوله بالتحدي بمثله تقريرا، فقال: قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. فصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وأشياعه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. Tukiendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Quran ambayo tulianza jana tarehe 1 ya mwezi wa Ramadhani, leo tarehe ya pili tunaingia katika aya ya pili ya sura hii inaitwa Suratul HUJRAAT. Maelezo kuhusiana na sura hii tuliyatoa kwa mukhtasar katika darasa iliyopita. Leo tutaendelea na maelezo ya aya ya pili, na wakati ukituruhusu tutaendelea na maelezo kadhalika ya aya ya tatu. Aya ya pili ya sura hii kadhalika, Allah tabaraka wa taala yukhatibu almu'minin, Allah anawasemesha Waislamu waumini kwa kuwaambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Tumesema kwamba ukifuata tarjama ya neno kwa neno utapata enyi ambao wameamini. Na sisi katika kuitafsiri Quran tunachunga muradi zaidi kuliko tarjama ya neno kwa neno katika lugha ya Kiswahili, na sababu ni kuwa lugha ya Qur'an ni pana zaidi kuliko lugha tunayotumia katika kuielezea hii Qur'an, yani lugha ya Kiswahili. Kwa ufupi ni kwamba Kiswahili hakiwezi kuibeba Qur'an. Inafika wakati unatakiwa utoe maana. Kwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi, msizinyanyue sauti zenu zaidi au juu ya sauti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. La tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi, msizinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala tajharu lahu, wala msimdhihirishie yeye bilqawli, kwa qawli. Wala tajharu lahu bilqawl, wala msimdhihirishie yeye kwa kauli. Kajahari ba'dikum li ba'd, kama wanavyodhihirisha baadhi yenu kuwadhihirishia baadhi nyingine. Kajahari ba'dikum li ba'd, kama kudhihirisha kwa baadhi yenu kuwadhihirishia baadhi nyingine. An tahbata a'malukum, kwa kuchukia kuporomoka amali zenu. Wa antum la tash'urun, na hali ya kuwa nyinyi hamtambui. Wa antum la tash'urun, wa antum la tash'urun, na hali ya kuwa nyinyi hamtambui. An tahbata a'malukum, kwa kuchukia, unasema kuna kitu kimeondoshwa, karahatan an tahbata a'malukum, kwa sababu ya kuchukia kuporomoka kwa amali zenu, kuporomoka amali zenu.
Wa antum la tash'urun, na hali ya kuwa nyinyi hamtambui. Kisha aya inayofuatia, aya tatu, inasema innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah, hakika wale ambao wanaziinamisha sauti zao mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbele za Mtume wa Allah, ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, hao ndio wale ambao Allah amezitakasa nafsi zao kwa ajili ya kumwogopa. Imtahana ay akhlasaha. Ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, hao ndio wale ambao amezitakasa Allah nyoyo zao kwa ajili ya kumwogopa. Hao ndio ambao amezitia mtihani Allah nyoyo zao kwa ajili ya taqwa. Imtahana kwa maana akhlasaha, imtahanaha yani akhlasaha, amezitakasa. Mtihani kwa maana ya kutakasa hapa. Lahum maghfiratu wa ajrun adhim, watastahiki wao kupata msamaha na ujira mkubwa. Lahum maghfiratu wa ajrun adhim, watastahiki wao msamaha na ujira mkubwa. Hiyo ndiyo tarjama ya aya ya pili pamoja na aya ya tatu katika suratu Al-Hujurat. Kuhusu ya ayuha alladhina amanu, maelezo yake ni kama maelezo yaliyotangulia katika aya ya kwanza kwamba hii ni khitabu. Khitabu maana yake ni tamko. Tamko hili laelekezwa kwa waumini, na kama anavyotuambia Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu kwamba ukisikia ya ayuha alladhina amanu, basi wewe muumini watakiwa upatilize kwa sikio lako, usikilize, kwa sababu hiyo ni kheri inaamrishwa au ni shari inakatazwa. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anawasemesha taifa muayyana min annas, kundi maalum katika watu, nalo ni kundi la waumini. Anasema la tarfa'u aswatakum. Lakini kabla ya la tarfa'u aswatakum, kwa nini imekaririka kwa mara ya pili ya ayuha alladhina amanu? Singeendelea tu ya ayuha alladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samiun alim wala tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi, bila kuweka ya ayuha alladhina amanu mara ya pili, kwa sababu wanaosemeshwa ndio hao hao. Kwa nini imekaririka ya ayuha alladhina amanu? Anasema al-Imam al-Alusi katika kitabu chake Ruhul Maani alipokuwa akisherehesha aya hii, anasema wa i'adatu nidai ma'a qurbi al-ahdi bihi lilmubalaghati fi al-iqadhi wat-tanbih. Wa i'adatu nidai, na kurudiwa tena kulinganiwa, ma'a qurbi al-ahdi bihi, pamoja na ukaribu wa zama kwa hilo. Yani aya ilitangulia tu waliitwa ya ayyuhalladhina amanu, sasa yarudiwa tena. Asema lilmubalagha, ni kwa kule kupea sana, kwa kuendelea mno, fil iqadhi wat-tanbihi, katika kuamsha na kutanabahisha, walish'ari biistiqlali kulli min alkalamaini biistidai al-i'tinai bisha'ni, na kwa kutambulisha kujitenga kila moja katika maneno mawili haya kwa kutakiwa kupatiliza jambo lake, kama vile mlivyokatazwa msitangulize rai na maoni yenu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mbele ya Allah tabaraka wa taala, mbele ya Allah na mtume wake. Kadhalika kuna amri nyingine pia mwatakiwa muitekeleze, nayo ni amri ya kutokunyanyua sauti zaidi ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio sababu ambayo imetajwa kwa nini imerudiwa ya ayyuhalladhina amanu, kwa maana yashaddu lintibah, kutilia mkazo kule kutanabahisha. Anasema Allah tabaraka wa taala, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, msinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana mnapozungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sauti zenu zisiwe juu zikaizidi sauti yake. Sauti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam atakiwa iwe juu ya sauti zote. Mfano amekuuliza wewe, basi lile swali lake Mtume sallallahu alaihi wasallam likiwa kwa sauti fulani, wewe unapojibu sauti yako iwe chini zaidi kuliko ile sauti iliyotumika katika swali. Wewe unapozungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hakikisha kwamba sauti yako iko chini, yake iko juu. Hivyo ndivyo walivyoambiwa waumini, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, msinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. La tarfa'u aswatakum fawqa sautihi idha nataqa wa nataqtum, pale Mtume atakapotamka na nyinyi mkatamka. Wala tajharu lahu bilqawli, yani idha sakata wa takallamtum, na wala msimdhihirishie yeye kwa kauli mkanyanyua sauti za juu Pale anapokuwa yeye amenyamaza na nyinyi mkawa mnazungumza. Wakati wa kusemezana, idha nataqa wa nataqtum fala tarfa'u aswatakum, na pale atakapokuwa sakata wa takallamtum wala tajharu lahu bilqawl, msinyanyue sauti zenu juu ya sauti yake pale Mtume sallallahu alayhi wasallam anapokuwa anazungumza na nyinyi mkawa mnazungumza, kwa maana mnasemeshana naye, sauti za waumini zinatakiwa ziwe chini. Na pale mnapokuwa mnazungumza nyinyi na yeye anawasikiliza, basi sauti zenu ziwe ziko chini, msifanye sauti zenu ziko juu mkazidhihirisha ukazungumza kwa sauti ya juu, kajahari ba'dhikum li ba'd, kama vile wanavyodhihirishiana baadhi yenu kuwadhihirishia baadhi nyingine, kama vile mnavyozungumza wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu maqam aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na nafasi aliyokuwa nayo na hadhara yake inahitaji ijlal wa tawqir, kunahitaji kupatikana hishma na kutukuzwa. Majlisi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam si majlisi ya zogo na fujo. Watu wanapokaa wakae kwa adabu na hishma. Kwa hiyo watu wamsikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini. Na hivi ndivyo ilivyokuwa hali ya masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapozungumza na masahaba wako mbele zake, utaona khushuu kwa wao, wanainamisha vichwa vyao chini kana kwamba juu ya vichwa vyao kuna ndege, hawatikisiki, wamekaa kimya wakimsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakikaa katika majlisi yake, kila mmoja amekaa kimya, si zogo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hasemi basi ikawa watu wapige makelele, hey, yule asema na yule asema. La, walikuwa adab min dhalika, wana adabu zaidi kuliko wao kufanya mambo kama haya. Kwa hiyo ilikuwa ni majlisi ina heshima, pamoja na wingi wa masahaba, pengine katika hadhara yake wanakuwa watu 10,000, 5,000, 10,000 ngapi na kuendelea, lakini hutasikia hamsa hata mchakato wa kitu, kila mmoja yuko kimya amsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na walikuwa kwa ile haiba alionayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa hawamkodolei macho. Mtume akiwatazama wanatazama chini, kwa ile haiba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na heshima. Kwa hiyo endeleeni na tabia hiyo, la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd, wala msimdhihirishie yeye qauli kama vile kudhihirishiana baadhi yenu kwa baadhi nyingine. An tahbata a'malukum, hasara yake inaweza kupatikana ni kwa kuchukia, kwa ajili ya kuchukia kuporomoka amali zenu. Wa antum la tash'urun, na hali ya kuwa nyinyi hamtambui. Kwa maana kwamba kufanya fujo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kupiga kelele na kunyanyua sauti na kuzozana mbele yake ni katika mambo yenye kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika vitu vyenye kupelekea katika ridda, wal iyadhu billah, vinamtoa mtu katika Uislamu. Kwa hiyo na mtu akitoka katika Uislamu amali yake imebatilika. Kwa hiyo msithubutu kuvuruga amali zenu na kuziporomosha amali zenu kwa kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kujibishana nyinyi wenyewe au kwa kumsemesha kwa sauti ya juu. Kwa hiyo aya hii ni ushahidi juu ya uwajibu wa kuzungumza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upole. Mtu anaweza kusema sasa hilo lilikuwa kwa wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo, yuko hai. Kwa hiyo naambiwa hapo ni masahaba, sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuko naye, kwa hiyo hukumu hii haitatuhusu. Kwa hiyo kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuko naye shakhsia yake. Ahlul ilmi wanaelezea katika hili, wanasema kwamba pia si mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, bali hata wakati wa kusomwa maneno yake, wakati wa kusomwa maneno yake, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ukasema maneno yake, kadhalika taaddubu ma'ahu au ma'a kalamihi, kutaadabu na maneno yake kunaingia katika hili. Mtu kuwa na adabu kwenye maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaposomwa, sikwambii Qur'an. Kwa hiyo haitafaa kufanya fujo, haitafaa kupiga kelele, ni kukaa na kuisikiliza Qur'ani au kuyasikiliza maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baadhi ya wanachuoni wameendelea zaidi wakasema hata wale waliorithi ilmu yake, warathatul anbiya, ambao ni ulama, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba al-ulamau warathatul anbiya, maulama ni warithi wa mitume, maulama ni warithi wa mitume. Na sitafahamu kama anavyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba anbiya lam yuwarithu dinara wala dirhama, mitume hawakurithisha watu dinari wala dirham, yani pesa. Innama warathu alilma, walichokirithisha wao ni elimu, wameacha nyuma yao elimu. Kwa hiyo atakayerithi ilmu amerithi mirathi, amepata mirathi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kadhalika inda alalim, haitafaa kufanya zogo na kupiga fujo wakati watu wanafanya nashri ya ilmu. Kwa hiyo Wala tajharu lahu, wala msimdhihirishie yeye, bilqauli, kwa kauli. Kwa sababu gani? Hatima yake ni kuporomoka kwa amali. Aya hii imeteremka kwa sababu, aya hii iliteremka kwa sababu moja katika sababu ni ile tulieleza jana kwamba Abu Bakar na Umar radhiallahu anhuma walipishana maneno kuhusiana na suala la Banu Tamim. Ikawa Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu anasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpe uamiri Al-Qaqa bin Ma'bad. Umar radhiallahu anhu akasema hapana, mpe uamiri Al-Aqra bin Habis. Ikawa wamepishana katika hilo, sauti zao zikanyanyuka. Hii ni moja katika sababu zilizotajwa. Sababu ya pili, yuko bwana mmoja akiitwa Thabit ibn Qais ibn Shammas. Thabit sio Qais au Thabit? Thabit bin Qais au Qais bin Thabit, Thabit bin Qais ibn Shammas, khatibu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Thabit bin Qais bin Shammas alikuwa kidogo ana samam. Samam ana kama Waswahili husema masito, ana kama uzito wa kusikia, hasikii vizuri, na kwa sababu hiyo akawa ni jahwariyu saut, sauti yake kubwa, kizungumza zungumza kwa makelele, kwa yeye hasikii vizuri, na ghaliban mtu akiwa ana uzito wa kusikia aona kwamba mwingine pia hasikii kama vile yeye. Kwa hiyo akisema anasema kwa sauti kubwa. Thabit bin Qais bin Shammas kawaida yake alikuwa akizungumza kwa sauti kubwa, hata ukiwa kule na kusikia wewe. Na huyu bwana alikuwa ni khatibu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa ufasaha aliokuwa nao, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine akimwakilisha kutoa khutba na kuzungumza na watu, fasaha. Sasa ilipoteremka aya hii, la tarfa'u ya ayuha alladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi, al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim kadhalika Ibn Jarir al-Tabari na wengineo, al-Imam Ahmad katika Musnad pia wanaeleza kwamba Thabit bin Qais bin Shammas alikuwa nyumbani kwake akajifungia. Katika riwaya Imam Ahmad alimwambia mke wake amfungie kwenye banda la farasi, fungie, mimi sitatoka mpaka ima nife au Mtume sallallahu alaihi wasallam aniridhie. Akajifungia nyumbani kwake ikawa alia. Riwaya Imam Ahmad yamtaja Saad bin Muadh kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Saad bin Muadh, iko wapi jirani yako? Kwa sababu Thabit bin Qais bin Shammas alikuwa ni jirani wa Saad bin Muadh. Mbona hatumuoni? Akaelezea kwamba huyu bwana amejifungia nyumbani kwake, sijui kama aumwa, lakini simuoni hata mimi. Akafuatilia habari zake, lakini riwaya hii haikuthibiti. Nadhani Ibn Kathir ameliishiria hilo katika tafsiri yake akielezea kwamba Saad bin Muadh alifariki katika vita vya Bani Quraidha, na tukio hili ni tukio la wafdu wa Bani Tamim, lilikuwa mwishoni mwa ahadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Kwa wakati huo Saad bin Muadh hayuko, kashafariki katika vita vya Bani Quraidha. Lakini ala kulli hal, Thabit bin Qais bin Shammas alijifungia nyumbani kwake akilia. Baada ya kufanya utafiti kuna nini, akaelezea akasema, mimi ni katika watu wa motoni, ni katika watu ambao zimeporomoka amali zao, kwa sababu mimi nina sauti kali na ninanyanyua sauti yangu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nahisi kwamba aya hii imeteremka kwa ajili yangu, kwa hiyo siwezi kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi sauti yangu ni kali. Umefahamu? Kwa hiyo Thabit bin Qais hali yake ikawa namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipoelezewa hilo, akamwambia yule aliyekuja kumletea habari, idhhab ilayhi wa qul lahu, nenda kwake ukamwambie, innaka lasta min ahli nnari walakinnaka min ahli aljanna, wewe si katika watu wa motoni, lakini wewe ni katika watu wa peponi. Lafdhi hili tafarrada bihi al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, amelitaja Imam al-Bukhari katika sahihi yake peke yake, haliko katika sahihi Muslim. Kamwambia idhhab ilayhi wa qul lahu innaka min ahli aljanna, mwambie nenda kwake, la innaka lasta min ahli an-nar, hakika wewe si katika watu wa motoni, wa innaka walakinnaka min ahli aljanna, lakini wewe ni katika watu wa peponi. Riwaya iko namna hiyo. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akamwambia Thabit, au akamwambia yule aliyekuja na habari za Thabit. Baada ya kuja Thabit akamwambia, hivi hupendi wewe kuishi saidan wa tamutu shahida? Hupendi wewe, ama tarda an tahya saida wa tamuta shahida? Hivi hupendi wewe kuishi hali ya kuwa ni mtu mwema said na ukafa hali ya kuwa shahidi? Akasema, mimi naridhia kwa bishara ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mimi naridhika na bishara ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika ile riwaya ya Saad bin Muadh tuliyotaja inasema kwamba Tukawa sisi twaishi na mtu tukimtazama kwamba huyu ni mtu wa peponi, akitembea tunajua kwamba huyu ni katika watu watakaoingia peponi. Anasema hakuna illa Sa'd bin Mu'adh, isipokuwa Thabit bin Qais bin Shammas. Kitu tumesema kwamba riwaya hiyo ya Sa'd bin Mu'adh fiha maqal, kwa sababu Sa'd bin Mu'adh alifariki katika ayami Bani Quraidha. Lakini ala kulli hal Thabit bin Qais bin Shammas aliishi akiwa mtu mwema kama walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika siku ya vita vya Al-Yamama, ayamu Musailima, zile siku za Musailimatul Kadhab, yani baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu walirtadi katika sehemu ya Al-Yamama wakiongozwa na bwana mmoja akiitwa Musailima aliyedai kwamba yeye ni nabii. Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu katika wakati wake, baada ya kupewa bai'a, kiapo cha utiifu, alichokifanya ni kwenda kuwapiga murtaddun waliortadi, watu wa Musailimatul Kadhab. Katika jeshi la Waislamu lililotoka kwenda katika vita hivi vya kuwapiga wenye kuritadi na kutoka kwenye Uislamu, alikuwepo bwana huyu Thabit ibn Qais ibn Shammas. Katika vita vile akawa amevaa kafani yake kabisa, amevaa sanda yake mwenyewe, amejifunga na silaha zake, anakwenda katika jihadi fi sabilillah. Fakutila fil Yamama, akauawa katika vita vya Al-Yamama, kwa akauawa shahidan. Wa nashhadu lahu bil janna, sisi nasi tunamshuhudia yeye kwamba ni katika watu wa peponi kwa sababu ya shahada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam biainihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusisha dhati yake kwamba yeye ni katika watu wa peponi. Kwa hiyo aya hii haikumhusu yeye. Kwanza, yale yaliyotokea kwake yeye ilikuwa ni kabla ya nahi. Hakuna ubaya wala hakuna makatazo. Ikiwa jambo halijakatazwa, mtu akawa amelifanya jambo, hawezi kupata dhambi kwa sababu halikukatazwa kabla ya hapo. Kwa hiyo hakuwa na makosa. Alafu yeye ni maumbile yake sasa, si kwa maana anataamad, anakusudia kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini amefanya hivi tawarrua, kwa wara, kwa kujichunga na hofu yake kwa Allah tabaraka wa taala. Na hivi ndivyo walivyo watu wema, siku zote wao hujidhania wapungufu na hujiona wana taksir. Ukitazama maneno ya Abu Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala anhu wakati alipopewa ukhalifa, alizungumza maneno ya kujidhalilisha yeye kwa lengo la kujiteremsha na kujiona kwamba yuko chini, yuko duni. Na hivi ndivyo ilivyo kwa watu waliokamilika katika imani, walio na imani kubwa. Ama asiyejitambua au mtu duni, siku zote yeye hujikweza, akajipandisha cheo, akajitakasa nafsi yake, akajiona yuko juu. Kwa Thabit bin Shammas radhiallahu ta'ala anhu wa ardahu, kwa ile wara alionayo na uchamungu wake na hofu alionayo kwa Allah, akajidhania yeye, lakini ule ukweli ambao upo hasa yeye si katika watu hao, kama vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, innaka lasta min ahli an-nari walakinnaka min ahli al-janna, wewe si katika watu wa motoni, wewe ni katika watu wa peponi. Kwa hiyo baada ya hapo ikawa masahaba hawanyanyui tena sauti zao. Tayib, mtu anaweza akasema kwamba haya maneno haya ni katika mathlaba au mathalib, katika mambo maovu wanaweza kulaumiwa masahaba wawili, Abu Bakar na Umar. Kwa nini? Kwa sababu walinyanyua sauti zao mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasema hapana, si katika mathalib, kwa sababu hayo yalitokea kabla ya kukatazwa, kabla ya kukatazwa. Jawabu lake linakuwa namna hiyo. Kwa yale yaliyodhihiri kwao au yale yaliyojitokeza kwao, Ahlu Sunna wanathibitisha kwamba hivyo ndivyo ilivyokuwa, lakini hayo yalitokea kabla ya kukatazwa, na baada ya kukatazwa haijathibiti kwamba wao walifanya hivyo. Tayib, kisha Allah tabaraka wa taala anaendelea kwa kusema innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah, hakika wale ambao wanaziinamisha sauti zao mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ay yukhfidunaha. Innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah, hakika wale ambao wanaziinamisha sauti zao mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulaika, hao, ulaika alladhina, hao ndio wale ambao imtahana Allahu qulubahum littaqwa, amezitakasa Allah nyoyo zao kwa ajili ya kumwogopa. Ibn Kathir anasema ay akhlasaha laha waja'alaha ahlan wa mahalla. Ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, hao ndio wale ambao amezitakasa Allah nyoyo zao, akhlasaha, amezitakasa Allah nyoyo zao kwa ajili ya taqwa, akhlasaha laha, amezitakasa nyoyo zao, amezitakasa hizo nyoyo kwa ajili ya hiyo taqwa, waja'alaha ahla, na akazifanya hizo nyoyo zao ni stahiki ya hiyo taqwa, wa mahallaha, na ni mahali pa hiyo taqwa. Akazifanya nyoyo zao, akazitakasa nyoyo zao na akazifanya nyoyo hizo zinastahiki hiyo taqwa, kumwogopa Allah.
Na akazifanya nyoyo hizo ndio mahala pake, akazifanya hiyo takwa ndio mahala pake katika nyoyo hizo. Kwa hiyo hao ndio wale ambao nyoyo zao Allah tabaraka wa taala amezitakasa kwa ajili ya takwa. Tena lahum maghfiratun wa ajrun adhim, nastahiki wao msamaha na ujira mkubwa. Na mfano wa aya hii, la wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd, ni kama ile aya la taj'alu du'a ar-rasuli kadu'a bainakum kadu'a ba'dikum ba'dha, msifanye kumuita mtume sallallahu alaihi wasallam baina yenu ni kama vile mnavyoitana wenyewe kwa wenyewe. Yani mtu akaja akamuita mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, ya Abul Qasim, ya fulani, kama anavyoitwa fulani. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum kadu'a ba'dikum ba'dha. La, ndio maana kama hivi, wala tajharu lahu bilqawl kajahri ba'dikum li ba'd, kwa sababu hatima yake ni kuporomoka kwa amali na mtu akaingia katika ghadhabu za Allah tabaraka wa taala. Kuna mambo mengi yanahusiana lugha kuhusiana na aya hii, lakini maadamu muradi umefahamika na kusudiwa aya imefahamika na ujumbe wake umefahamika, tutatosheka na hayo. Kwa watu wa lugha, ukitaka zaidi maelezo ya kilugha juu ya aya hii, rejea kitabu Al-Bahr al-Muhit ya al-Imam Abu Hayyan al-Andalusi. Yeye mara nyingi huitafsiri aya kwa kutumia misingi ya lugha ya Kiarabu kama vile nahwu, sarf, na kidogo huingiza mambo ya balagha, lakini pia huzunguka na qiraat na visomo tofauti tofauti na kuifanya taujihi, vitulia maelezo kwamba ikisomwa hivi itakuwa maana yake ni hii, na ikisomwa hivi maana yake itakuwa hii. Ukirejea kwenye tafsiri ya Al-Bahr al-Muhit ya Abu Hayyan Al-Andalusi utapata faida hizo. Na katika Ruh al-Maani ya al-Imam Al-Alusi, yani fi tafsiri al-Quran al-Azim was-sab' al-mathani, Ruh al-Maani fi tafsiri al-Quran al-Azim was-sab' al-mathani ya Al-Alusi, yeye anakwenda zaidi akimnukuu vile vile al-Imam Abu Hayyan katika Al-Bahr al-Muhit, lakini pia yeye huzunguka sana katika mambo ya kibalagha, na mara nyingi humjibu Az-Zamakhshari kwenye tafsiri yake Al-Kashaf, kwamba Al-Kashaf akasema hivi na hii ni rai ya Mu'tazila, jawabu yake kadha. Lakini mwenyewe pia hajasalimika na baadhi ya shathat na baadhi ya zallat. Fa rahmatullahi ala jamii ulama almuslimin, ulama ahli sunna. Ama ukitaka upande wa riwaya katika tafsiri aya hizi, rejea kwenye tafsiri ya Imam Ibn Kathir, utakuta anataja riwayat, sababu za kuteremka aya na akwali za masahaba kwa sanad. Kwa mfano hizi riwaya tulizozitaja, mfano riwaya Imam Ahmad, riwaya ambayo ni muttafaqun alayhi aliyotafarrad na Bukhari, riwaya Muslim, kuhusiana nani imeteremka juu ya nani imeteremka aya hizi na ilikuwaje na mambo yalikwenda vipi. Kisa cha Thabit ibn Qais bin Shammas, rejea katika tafsiri al-Quran al-Azim ya al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, wa huwa min ulama ahli sunna aqidatan wa manhaja. Kwa faida zaidi mweza mkarejea huku mkapata faida zaidi na zaidi katika aya hizi mbili. Wallahu ta'ala a'lam. Ishi hapa kwa leo. Naam, tafadhali. Kwa wakati wa kusoma maneno yake, watu wanaposoma hadithi si maana yake, kwa maana kufika katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa badala ya kusema watu wasikie qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inma kusema si maana yake, yani kwa maana kwamba yule anayezungumza anapokuwa anazungumza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe huifai kunyanyua sauti, yafanya mustami' la shak. Naam, nafika mwisho. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.